Miguu, wewe vumilia mwanangu. Wanakuchoma bavu, wewe vumilia. Wanakuchoma na maneno yako, vumilia. Wanasema ili nalo halieleweki, unamaliza mboga lizai, unakaa tu halieleweki. Huyo ndio Penina wako mwanangu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu aliyenituma mahali hapa hajanituma bure. Kuna jambo linakutokea. Oh, maandiko yanasema Mungu anainua wanyonge na kuwekesha na wafalme. Hana alikuwa mnyonge, Bwana alielewa moyo wake. Unaweza ukawa una fedha leo, Mungu atakuinua tena. Unakaa na wafalme waliokudharau leo, baadaye watakupigia saluti. Penina alipiga magoti mwenyewe akasema, nimejua Mungu ninaye. Leo nakwambia mwanangu, wale majirani waliokucheka watapiga saluti wenyewe, watasema Mungu wako tumemwelewa, Mungu wako tumemwelewa, Mungu wetu anaeleweka, Mungu wetu anaeleweka. Ongeza makofi kwa Yesu. Kuna mambo yanakuumiza leo, unasikia kulia, unasikia kuhuzunika. Penina amesema hata chakula huwezi kula, ukilala kitandani usingizi hauji. Ilikuwa kazi ya Hana hiyo mwanangu. Wewe lia, omboleza, lakini kicheko kinakuja. Utashangilia ambako utashangaa, utacheka ambako utashangaa. Tumbo likifunguliwa, watakuja wa kike kwa kiume, waliosema tutakuwa na watoto, leo watu wana watoto wao. Waliosema wataoa, leo watu wameshaoa. Na wewe itatokea kwako. Ni Mungu yule yule aliyetenda kwa Hana atatenda kwako, aliyetenda kwa Hana atatenda kwako. Wanasema niangalieni mama hili nimezalia nyumbani, wewe usiogope maneno yao. Huyo ndio Penina wako. Wanasema ulikuwa kahaba hili, wanasema niangalie hili ni malaya, wanaenda kanisani kila saa, lakini nina watoto nyumbani. Usiogope muda huo, ni daraja lako la kuvuka ng'ambo, ni daraja lako la kuvuka ng'ambo. Na mwelewa Mungu wa Israeli aliye hai. Wakina Penina wakasema huyu mkwama anaenda Mbande, anaenda kupiga kelele, maana ana uchungaji wote. Nikasema potelea mbali, najua Mungu atanikumbuka tu. Tukaanza mdogo mdogo na mke wangu hapa, maisha yakawa yanaendelea. Hatukumwacha Mungu aliye hai. Waliongea vya kutosha, tulishiba maneno yao. Wakati mwingine unawaza kuacha ibada, wakati mwingine unawaza kuacha uchungaji, lakini Bwana akanitia nguvu, akasema leo uko mavumbini, lakini nitakuinua tena. Naongea na mtu mahali hapa, naongea na mwanadamu mahali hapa, naongea na mwamini mahali hapa, naongea na mtu aliyeokoka mahali hapa. Leo uko mavumbini, Mungu atakuinua tena mwanangu, na upokee kuinuliwa, upokee kuinuliwa, upokee kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Wanasema mama Gayo anayesali, alafu mume wako haeleweki, ni akina Penina. Unajaribu mpaka kujificha ukae kwenye nyumba yako, kwa sababu najua wakija watanisema. Wanasema huyu mwanaume haeleweki, huyu mama anasali nini? Kama alikuwa na uwezo agombanisha mume wake, huyo ni Penina wako, usiogope. Hao wanaosema ni akina Penina wanakuvusha kwenye daraja, wala usiwaseme vibaya, wewe wavumilie tu. Hana alivumilia maneno yote, walimnanga wanavyojua. Najua mwanangu amekunanga wanavyojua wao, lakini wewe usiogope, Bwana hawezi kukusahau wewe. Mimi niliitwa majina mengi, wakaitwa mfalme, wakaniambia maneno mengi, hawakujua mimi ndiye mkombozi wao. Hata wewe kuna maneno wamekwambia, hawajajua wewe ndiye mkombozi wa familia. Mwanangu, usiogope kina Penina, waliokuita majina yote, wamesema nani wataka wao, wamekukalia vikao, wamesema hutainuka, wamesema umeshaharibika, wanasema umechanganyikiwa. Maneno hayo niliambiwa mimi, hata Hana aliambiwa, lakini hakuogopa, alisimama na Bwana. Sikiliza nikwambie, hata wao unaoamini watakwambia ueleweke. Yaani hata yule ambaye unamwamini ni mchungaji wako anaweza akwambia umechanganyikiwa. Huyo ndio Penina wako, usiogope. Hata kama maaskofu wakaja wakasema wakuelewi, wewe simama na Bwana. Hana kuangalia mchungaji amesema nini, akasema nimemimina moyo wangu kwa Bwana, wala usimzanie kijakazi wako amelewa. Mimi nina Roho Mtakatifu. Wamekusema mwanangu, wamekunanga mwanangu, wamekusema vibaya, wamekuongea wanavyojua, wamesema ueleweki, wamesema wewe ni kahaba, wamesema.